Ndugu zangu, nikwambieni, umeonewa ni kweli, umeonewa ni kweli, umeonewa, umesingiziwa ni kweli, umesingiziwa. Usipate tabu, sema ya Rabbi, nimeonewa. Na wewe ndio uliyempa jeuri yule, shughulika naye. Amenidhalilisha ya Rabbi, amenikosesha kazi, amenifukuzisha kazi, amenitenganisha na familia yangu, ya Rabbi amenivunjisha ndoa, ya Rabbi amenifanyia hivi. Hubaki salama. Mmenielewa Islam? Mmenielewa ndugu zangu? Mimi naomba niwe free, naomba niseme, umehisi umeonewa, umedhulumiwa, umefanyiwa kitu kibaya, usipate tabu. Chukua hiyo, soma Suratul Fil. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ipige hiyo sura mara 73. Ipige sura mara 73. Kila ukifika mara 10 unamtaja yule bwana Mungu. Simjui, kama unamjua mtaje jina kimoyomoyo, mpigie kilinge, mwamkie saa 8 usiku, saa 9 usiku. Watu wamekuwa wabaya madhalim, watu mabaya madhalim, watu wanaua watu. Unamkaba mtu, unamdhalilisha mtu, unamtesa mtu, usipate tabu, chukua hiyo. Si kasema wewe Rusaganya unawafundisha, nawafundisha. Na wewe mwenyewe ukifanya mchezo na kutia chuma. Maana kuna watu wanajivunia madaraka ya dunia. Sawa? Wewe unajivunia madaraka ya dunia. Allah yuko pamoja na mimi. Allah, Allah, Allah aliyekupa hayo madaraka, aliyekupa huo ukubwa. Mwanangu na kushotua, mwanangu utatoka dafu nyuma huku. Utakuwa unatembea dafu linatoka, na ukitoka unapiga vuvuzela huku nyuma. Yaani hii ndio iliyobakia. Kuna mijitu mibaya duniani. Unamdhuru mtu, unamtesa mtu, unamfukuzisha mtu kazi. Chukua hiyo. Chukua bure hiyo. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ukifika ka'asfin ma'kul unaikariri mara 33. Ka'asfin ma'kul, ka'asfin, yani Allah akawajalia kama majani yaliyomeng'enywa na mnyama. Umepata kuona kinyesi cha kiboko? Kiboko kinyesi chake ni kama kisamvu kilivyosagwa. Kwa hiyo ndio kaasfu maakul. Kwa hiyo mtu yote anayekufanyia ubaya, chukua hiyo. Yes, mbabe. Si mbabe, wote kwa mbabe kwenye Qur'an. Na Mtume amesema thalathatun la yuraddu duauhum, hadithun sahih. Watu watatu dua yao haikataliwi. Endelea kurekodi tu. Oya, wewe warushie hiyo. Sawa? Wale ambao wanajifanya mababe duniani. Sawa? Wewe warushie hiyo. Alafu kuna chuma kingine nitakileta tena inshallah. Moto huo. Sasa sijui kinatoka Ukraine au Urusi, utajua mwenyewe. Yaani hii ndio dawa ya watu wabaya duniani hivi sasa. Sawa? Hali inatisha. Unamuua mtu, unamtesa mtu, kwanza unamfukuzisha mtu kazi. Unapeleka fitna. Huyo vyeti vyake havifai, huyu bana yuko hivi. Ah, my friend. Saa 8 usiku, saa 9 usiku, Mtume anasema thalathatun la yuraddu duauhum, watu wa aina tatu dua zao Mungu hakatai. Wa kwanza almusafir, msafiri. Msafiri sio msafiri anakwenda kusherehekea nini Simba au Simba Day au Yanga Day. Huo usafiri huo ukiomba hata ibilisi atakucheka na kunguru atakucheka. Msafiri ambaye kwa mfano unakwenda katika shughuli zako kutafuta riziki zako, unakwenda China, unakwenda Dubai, unakwenda kufanya au unakwenda Mbeya, Au unakwenda wapi? Unakwenda kwa au unakwenda kuwatembelea wazazi wawili au ndugu zako au jamaa zako, msafiri Muislamu. Wa pili, alwalidu liwaladi, mzazi akimwombea mwanae. Nawasikia watoto wenzangu jamani, tuliozaliwa, wale ambao bado mna baba na mama, wallahi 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 nnaapa, wallahi nnaapa, wallahi nnaapa, mama baba wakikuombea dua mbaya baada ya kuwa wamekunasihi, wamekuelekeza, wamekuletea rafiki zako, wajomba zako, mashangazi, wewe umekuwa jeuri, uchomoi mwanangu, utoboi, utoboi baba. Mtu wa tatu, mtu aliyedhulumiwa, aliyeonewa, hata kama anaabudu mbuzi, anaabudu ng'ombe, hata kama ana Mungu wake anamwabudu, lakini akisema Mungu wangu wa kweli nimeonewa, mwanangu utoboi. Chukua hiyo Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sawa, mara 73. Kila ukifika mara 10 unaweka nia, kila ukifika mara 10 unaweka nia, zile tatu za mwisho unaweka nia. Ukimaliza unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unataja shida zako. Angalizo, kama unahusika na uovu, ukiomba hiyo dua mwanangu inarudi kwako. Tumeelewana? Si mnacheka hivi? Lakini mwanangu wewe umekula kwako hiyo. Kama wewe ndio muhusika, ndio muhusika, ile ngoma inakwenda. Si unamjua nyoka? Nyoka anapokwenda akifika pahala hana pahala pa kupiga sumu, huwa anakwenda yule nyoka anajikunja, huwa anajitazama namna hii, alafu ile sumu inakuwa inatembea mwilini mwake. Ndiyo kawaida ya dua. Kama hujadhulumiwa kweli na hujafanyiwa baya kweli, basi. Lakini una uhakika kabisa kwamba nimefanyiwa baya, basi piga hiyo, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulinda kwa kila kitu inshallah. Hapa panatosha mpaka kesho inshallah tutakapokutana tena katika darasa letu hapa Mwenye Mkuu. Kesho tutakuwa na Suratun Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu. Baada ya kushuka sura hii, nini ilikuwa inamwashiria Mtume? Kesho tukutane inshallah katika darasa letu hapa inshallah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.